Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa nuri qulubina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Khutba yetu ya leo tutazungumzia linaud ila Allah, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo litakayemfaa mwanadamu kama kurudi kwa Mola wake. Kuna bwana mmoja alisema kuwa mimi nitarudi kwa Mola wangu kesho. Kila akiulizwa asema nitarudi nitubie madhambi yangu, nirudi msikitini, niwe mtu mwema, niweze kuwatii wazazi wangu, niweze kuwa na akhlaki njema, niweze kuwasamehe wanaonikosea na kukomeshka na kukosea watu. Kila akiambiwa asema kesho, mpaka akaondoka duniani kabla hiyo kesho haijafika. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kurudi kwa Mola wetu kabla haijaja malaika wa kututoa roho zetu. Mola tujalie tuweze kurudi kwa Mola kabla umri wetu haujakatika. Mola atujalie tuweze kurudi kwake kabla hatujatiwa kaburini. Ahbabi fillah, hakika hakuna jambo muhimu kama kurudi kwa Mola wetu. Ayuha alahibba, hadithuna alyawm an amrin adhim. Leo tuzungumzia jambo tukufu, jambo muhimu sana. Huwa tariqu saada fi dunya wal akhirah. Jambo hilo ndilo njia ya furaha na saada na kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa huwa al-auda ila Allah azza wa jal, ni kurudi kwa Mola wetu. Fakam min insanin dhalla at-tariq, wanadamu wangapi walopotea njia wakaweza kwenda kila pahali, njia zote wakazitembea za barani na baharini, lakini isipokuwa njia moja tu wakashindwa kuitembea, nao ni njia ya kurudi kwa Mola. Watahan fi dhulumati alghaflati walmaasi, akapotea mwanadamu kama huyu katika giza la maasiya. Walam yajid maladhan illa an yauda ila Allah, na asipate pahali pa kutegemea wala asipate pahali pa kurudi isipokuwa ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Al-auda ila Allah hiya al-asl, kwa sababu kurudi kwa Mola ndiyo msingi na ndiyo jambo la asili. Faqad khalaqana Allahu liibadatihi wa ta'atihi, Mola ametuumba tuweze kumwabudu yeye na tuweze kumtii yeye. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ewe mwanadamu, Mola hakukuumba kwa ajili ya kujenga nyumba, wala hakukuumba kwa ajili ya kuwa daktari, wala hakukuumba kwa ajili ya kuwa injinia, lakini amekuumba ili uweze kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ndiyo jambo la kwanza kabla jambo lingine lolote. Al-auda ila Allah laysat khiyaran bal hiya dharura. Kurudi kwa Mola si jambo la khiari, kwa ukitaka utarudi, ukiwa hutaki urudi. Bal hiya dharura, ni jambo halina budi kwa kila Muislamu. Lianna al-ibtiada 'ani Allah yuaddi ila ad-dhaya wal-humum wal-kaaba, kwa sababu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala panakupatia wewe dhiki, panakupatia wewe kukosa usingizi, panakupatia wewe kila aina ya makero. Hakuna njia ambayo itakupatia utulivu kama kurudi kwa Mola. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika al-yawma tunsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Taha, waman a'rada an dhikri, yeyote mwenye kupa mgongo utajo wangu, kupa mgongo ibada, kupa mgongo Qur'an, basi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha yake bila shaka yatakuwa ni ya dhiki, maisha yake yatakuwa ni mazito. Wanahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, kisha tutamfufua kesho akiwa kipofu. Atauliza, qala rabbi lima hashartani a'ma, ewe Mola, kwa nini umenifufua Mimi ikiwa ni kipofu? Wakad kuntu basira, na nilikuwa naona. Qala kadhalika atatka ayatuna, kwa sababu ya kukufufua wewe ukiwa ni kipofu zilikujia aya zetu. Qur'ani uliiona, hadithi za Mtume ulizisikia, lakini ukawa wazipuuza, huzijali. Leo tumekusahau kama ulivyosisahau Qur'ani, kama ulivyosahau utajo wangu. Wa kullama ibtaada al-insanu an rabbih ishtaddat alayhi balaya wal mihan, kila mwanadamu anapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo mitihani, ndipo dhiki, ndipo makero, ndipo kila aina ya balaa anazipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia turudi katika Qur'ani, turudi katika Qur'ani ambacho kwamba ndio kitabu chetu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ewe mu'min, tubu kwa Mola wako tauba an-nasuha, tauba ya kweli, tauba ambayo kwamba si ya kudanganya, bal sio leo umeingia katika msikiti kwa sababu ni siku ya Ijumaa, ikifika sala alasiri huonekani tena msikitini. Hiyo haitwi ni tauba, hiyo inaweza kukupekea katika maangamivu. Ikiwa hutokuwa na nia kweli kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataki kutezwa shere. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya nyingine, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu, ewe mja wangu ambaye kwamba ulokuwa umepita mipaka katika kunikosea, ewe mja wangu ambaye kwamba umekata tamaa, la taqnatu, usikate tamaa, min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Angalia aya hii, Mola asema inna Allaha yaghfiru dhunub, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi. Kama angekoma hapa pengine ungesema bana, madhambi yangu ni makubwa mimi, mimi nimemkosea Mungu miaka kadhaa misingi msikitini, lakini Mola amemaliza kwa kutuambia jamia, kosa utakalo kulifanya Mwenyezi Mungu atakusamehe. Fanya utakavyo kufanya, basi ujue Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ikiwa Mola alimsamehe yule bwana aloua watu 99 na vile vile akapata msamaha wake, kefa wewe na mimi, kosa gani utakalo kulifanya ambalo Mwenyezi Mungu hatokusamehe? Al-auda ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume atuambia nini kuhusu kurudi kwa Mola? Hadithi za Mtume zimezungumza nini baada ya kusoma aya za Qur'an? Mtume katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu na mumtake msamaha. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kwa sababu mimi mungeniona ni mtume, mimi ni mtume wa Mungu na sifanyi makosa, na Mwenyezi Mungu amenisamehe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini atubu ila Allahi mi'ata marra, kila siku natubu naleta tauba na istighfar mara 100. Farasulu alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar wa kana yaudu ila Allahi fi kulli hinin wa yastaghfiruh. Ulama watuambia nini? Alulama watuambia kuwa alauda ila Allahi bi'tibarihi min al-umuri al-jawhariyya fi hayati al-muslim, kurudi kwa Mwenyezi Mungu ndio jambo la msingi katika maisha ya Muislamu. Imamu Ibn al-Qayyim atuambia al-abdu la yazalu bi khair, mja hawati kuwa bado yuko kwenye khair, madama lahu wa'idhun min nafsi, madamu ajiedhea nafsi yake. Unajua sio lazima uje msikitini upate imamu mwenye sauti kali na kutolea aya ndio uwedheke. Yataka nafsi yako vile vile ujiedhee, jikumbushe, usijiwate ukajisahau. Jikumbushe, hakuna kitu kizuri kama kila mtu kujiedhea nafsi yake. Wa kana rujuu ila Allahi da'bahu inda kulli ghaflatin wa khati'a, hakuna mja hawati kuwa katika khair pale anapojiedhea nafsi yake, anapojikumbusha mwenyewe, kila kikaa, kila akipata faragha ajikemea pale anapofanya makosa. Basi mja kama huu daiman huwa yuko katika kheri. Research zilizofanywa za kuhusu mwanadamu ambaye kwamba anapokosea anarudi kwa Mola wake, nasema kuwa wanazuoni wa ilmu nafs, al-insanu al-mu'min alladhi yatawasalu ma'a Allah bintizam wa yujaddidu tawbatahu yajid fi dhalika quwwatan limuwajahati tahaddiyati al-haya. Yule ambaye anayerudi kwa Mola wake pale anapokosea huwa akipata quwwa, taka, nguvu, power ambazo kwamba ni tofauti na ajiona bado aweza kuishi kwa uzuri, bado ana nguvu za kupambana na changamoto mbalimbali katika maisha, tofauti na yule mwenye kukosea ambaye kwamba harudi kwa Mola wake. Kila siku anazidi kuwa weak, na kila siku anazidi kuumia, na kila siku aishi katika maisha ya dhiki na matatizo. Turudi kwa Mola wetu. Vipi tutarudi kwa Mola wetu? Al-auda ila Allahi tabda'u awalan bil-i'tirafi bidhanbi wat-taqsir. Utarudi vipi kwa Mola wako? Kwanza jambo la muhimu zaidi ujifahamu ni kwa al-i'tirafu bidhanb, ukubali kwa wewe wafanya makosa. Kuna watu wanakula riba lakini wanatoa vipengele hivi na vile, sijui hii riba hii yafaa, hii ukwaji, uchumvi, mbirimbi. Yule ambaye kwamba bado anaendelea kula riba na hajakubali kwa yeye anakula riba, basi huwezi kurudi kwa Mola wako. Kwanza kubali kwa wewe wafanya makosa. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuweza kurudi kwa Mola wako. Yule ambaye kwamba anaizini akawa anatoa vipengele sijui hivi hivi vile, wengine sijui muta sijui nini. Mwanzo kubali kwa wewe ni mzinifu, kisha baadaye ndio urudi kwa Mola wako. Yule anayeiba, mwanzo kubali kwa wewe kile ulichochukua umeiba. Ndio hatua ya kwanza ya kuweza kupata msamaha kwa nani? Kuna wengine wanaiba wanasema, hii sikuiba hii bana, ni ujanja. Adhana Allahu wa iyyakum. Kwanza lazima ukubali makosa unayofanya. Thumma bitaubati nasuh, kisha ukubali kutubia tauba ya kweli. Tatadhamanu an-nadam ala ma fat, iwe itatanganya ile tauba yako kujuta kwa yale yaliyotangulia. Ikiwa wewe wataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na hujajuta kwa yale uliyofanya, basi ujue hapo tauba yako ina matatizo. Kisha wal iqla'u ala dhanb, ikiwa kulikuwa na mwanamke ukizini naye, la kwanza kabisa ni kuachana na yule mwanamke ambaye kwamba unaozini naye. Ikiwa ni pesa za watu umeziiba, zirudishe haki zile kwa wenyewe. Ikiwa ni nyumba unayokalia si yako, irudishe haki ile kwa wenyewe. Kisha pale ndipo utakapokuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakupokea kwa mikono miwili. Kadhalika yajibu an tataqarraba ila Allah bitaati wal faraidh, jikurubishe kwa Mola kama vile unavyotaka cheo au wataka kujipendekeza kwa mkubwa yoyote, unampelekea zawadi, unamfurahisha yule mkubwa, sawa iwe ni kiongozi wa siasa au ni kiongozi wa kijamii. Na vile vile Mola wako fanya mazuri, sali sala za sunna, sali sala za faradhi, tekeleza yale ambayo kwamba yanamfurahisha Mola. Kisha baada hapo muombe msamaha, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kaannaka gharib, kana kwamba wewe ni mgeni. Usiishi duniani kama wewe ni mwenyeji, ishi kama ni mgeni, au abiri sabil, ama ni mpita njia. Ukiwa utaishi hivyo, basi huwezi kumuasi Mola kabisa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe kwake kwa uzuri, atujalie ni wenye kutubia, atujalie ni wale ambao kwamba wanaotaraji rehma ya Mola, wanaogopa adhabu zake. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mola Subhanahu wa Ta'ala, unaporudi kwake basi kwa ushahidi wa aya hii, Mwenyezi Mungu abadilisha yale madhambi uliokuwa ukiyafanya yanakuwa ni mema. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, anabadilisha madhambi yanakuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, hakika Mola uwe ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuhurumia. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie turudi kwake. Tukwambia ya Rab, ikiwa sisi tumekukosea, ikiwa sisi tumekukosea, basi kwako wewe ndio marejeo yetu. Ikiwa hakuna anayekutarajia isipokuwa yule ambaye kwamba anayekuabudu na anayekutii, basi ule mwenye kukosea atakimbilia kwa nani? Bila shaka hatuna mwenye kumkimbilia isipokuwa ni yeye Allahu jalla jalalu. Ya Rabbi, tukuomba utupokee kwa mikono miwili. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu. Ya Rabbi, tutoe katika shida na dhiki tulonazo. Ya Rabbi, tuondoshee kibri na tuondoshee kutojali maasia. Ya Rabbi, turuzuku hofu ya kuogopa kukuasi wewe. Ya Rabbi, turuzuku imani na tauba ambayo kwamba haina kabisa kurudi tena nyuma. Ya Rabbi, tutengeneze nyoyo zetu. Ya Rabbi, tengeneza majumba yetu. Ya Rabbi, tengeneza majumba yetu. Ya Rabbi, tengeneza watoto wetu. Ya Rabbi, tengeneza hali zetu. Ya Rabbi, tuangalie kwa jicho la huruma. Ya Rabbi, hakuna tunayemtarajia isipokuwa ni wewe peke yako, na tuna hakika mwenye kukutegemea wewe harudi patupu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.